Mr. President, Kenyans deserve the truth. What is really happening behind the scenes? Why are these serious questions being raised about William Samoei Ruto? That's why, after claims raised by Ndindi Nyoro, many Kenyans are now asking serious questions. If a Tanzanian billionaire is buying major Kenyan media and cement companies, why is the name of the president being mentioned? Is power being used to control the media? What is being hidden from Kenyans? Before we continue, take a second to subscribe to this channel, Kiongozi wa Wanyonge, the Voice of the People, so you don't miss important conversation about our country. Kenyans are still asking questions, Mr. President. Why would a sitting president hide behind a foreign businessman who acquire major Kenyan media and cement companies? Why would the president arouse foreign interest to control strategic Kenyan industries like media and cement? Mr. President, how does this protect Kenyan's democracy and economy? Why hasn't the president openly addressed these allegations to Kenyans if he has nothing to hide? Is political power being used to influence media ownership so that a critical voices against the government are silenced? Mr. President, hayo ndo maswali ambao Wakenya wanaendelea kujiuliza. Kenyans, hebu tusimamie hapo na tuanze kujiuliza maswali. Huyu jamaa anaitwa Ndindi Nyoro ambaye ni MP kutoka Kiharu constituency. Ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na President William Ruto. Ni nini haswa ilifanyika hawa watu wawili wakakuja kukosana? Ni nini hii? Sababu tunajua Ndindi Nyoro ni mtu wa karibu wa William Ruto ambaye alikuwa amewekwa kwa the chair of the budget committee. Yeye ndiye alikuwa anaongoza hiyo budget. Ni nini ilifanya William Ruto wakakuja kukosana na Ndindi Nyoro? Sababu walikuwa watu wa karibu sana. Ndio maswali tunajiuliza. Huku kukosana kwa Ndindi Nyoro na William Ruto ndio imemfanya Ndindi Nyoro aweze kuexpose the President William Ruto. Kumaanisha ya kwamba kama Ndindi Nyoro hakuweza kutolewa kutoka kwa chair of the budget, saa hii William Ruto angekuwa anafanya kazi na nani? Angefanya kazi na President William Ruto. Ni ukweli ya kwamba President William Ruto ndiye amenunua hii Nation Media Group. Utaanza kuona changes katika headlines za Nation Media. Wakenya tunawaambia hizi vitu mnafikiri ni mchezo. William Ruto ndiye amenunua hizi Nation Media na amenunua cement, hii company za cement zote katika nchi ya Kenya. Alafu anajificha nyuma ya huyu Tanzanian ambaye anaitwa Azizi. Wakenya, lazima tuanze kufikiria, lazima tuanze kufikiria kama watu wakubwa. Acha mambo ya mafeelings, acha mambo ya feelings. Msikuja kusema mimi sikuambia. Lakini nini inafanya Ndindi Nyoro aweze kuattack President William Ruto? Sababu kama si yeye hatungejua mambo yote. Kumaanisha ya kwamba kuna vile Ndindi Nyoro waliweza kukosana na President William Ruto, ndio imefanya ya kwamba aweze kuexpose William Ruto. Kumaanisha ya kwamba ni 2027 kuna uwezekano ya kwamba Ndindi Nyoro ametoka kwa President William Ruto na anaenda kwa Rigathi Gachagua, sababu tunajua politics is local, na watu wa Mount Kenya wanajua ya kwamba mtu yeyote mwenye anaweza peleka, mwenye ako na future ya Mount Kenya ni nani? Ni Ndindi Nyoro. Sababu ni gani? Already Rigathi Gachagua ashakaa impeached na hakuna mtu kutoka Mount Kenya tunaweza sema ya kwamba ni 2032 ama 2027 anaweza simama kiti ya president, sababu politics is local. Ndio maana Ndindi Nyoro ameweza kuattack Rigathi, ameweza kuattack President William Ruto ili hawa marafiki wa William Ruto waweze kuattack Ndindi Nyoro, ndio Ndindi Nyoro apate opportunity ya kutoka kwa President William Ruto na kwenda na kujiunga na chama cha wapi, cha Rigathi Gachagua ambayo ni DCP Party. Sasa naona sababu 2027 Rigathi Gachagua anaweza support Ndindi Nyoro aweze kuuliza kiti ya rais in 2027.
So politics is local. Now Kenyans, vile mmesikia Ndindi Nyoro ameweza kuattack the president. Sasa nataka kuuliza swali na swali ni rahisi. Should the President William Ruto tell Kenyans the truth? Write your opinion in the comment and subscribe to this channel, Kiongozi wa Wanyonge, The Voice of the People.